Asante sana Beatrice kwa taarifa hiyo. Wanaume katika mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya wametakiwa kuacha tabia ya kujinyonga na kutoa taarifa kwenye vyombo vya dola wanapofanyiwa ukatili wa kijinsia na wenza wao, huku wananchi wakishauriwa kukemea vikali familia ambazo zimekuwa zikifanya majadiliano ya kumaliza vitendo hivyo kirafiki na kusababisha mhusika kukosa haki zake.
Wito huo umetolewa na mkuu wa polisi wa wilaya ya kipolisi Mbalizi mkoani Mbeya SSP Deborah Lukololo, ikiwa ni mwendelezo wa kuadhimisha siku ya ukatili wa kijinsia, ambapo amesema wanaume wamekuwa wakijinyonga kutokana na hasira hasa wanapofanyiwa ukatili na wenza wao, huku mwenyekiti wa kitongoji cha Ndoro Joseph Mwakalebela akieleza kuwepo kwa vitendo vya ukatili kwenye eneo hilo unaofanywa na wakina mama.
Mnaniumiza sana mimi kutungua wanaume kwenye miti kila siku. Ninaomba acheni hasira za hivyo.
Afande, ni Wahehe hao.
Wahehe sasa hivi hawajinyongi, wanajinyonga Wasafwa na Wamalila. Yaani Wahehe sasa hivi hawana issue. Wasafwa na Wamalila wamechukua ile roho yote wamebeba. Mnajinyonga, acheni kujinyonga. Dawati la jinsia, unapoona mgogoro wa kufikiria kujinyonga ndio kazi yake.
Ni kweli ukatili upo. Ukatili upo kwa kina mama. Ni kwa unakuta afande mtu mama kabisa na uchungu wake aliyokaa mtoto miezi 9 tumboni anadiriki kumchoma mtoto mikono kisa ameiba mboga. Kwa hiyo hii pia tuna changamoto sana hata sisi wenye vitu vya vitongoji kuhakikisha hili swala tunalikemea, na kwenye mikutano yetu ya vitongoji huwa tunakemea sana haya mambo.
Kwa upande wake, afisa ustawi wa jamii mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi Edina Kyando amesema amejipanga kuitisha mikutano ya wananchi ili waweze kupewa elimu kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia. Wakati huo huo, polisi kitengo cha dawati la jinsia walitembelea mzee anaishi mazingira magumu na kutoa msaada.
Lakini kingine, na nishukuru zaidi kwa sababu ya ujio wenu polisi unatupa nguvu sana. Hata tunapokuwa tukipita kwenye haya mambo ya ukatili na kuangalia labda kukemea au kutoa elimu, lakini pia mkionekana mmefika polisi, inaonekana tuko pamoja na tunachofanya kinatupa nguvu sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kufika na kutambua maeneo kama haya. Tutajitahidi kujipanga zaidi ili watu wengi wafike na wapate elimu hii kwa upana zaidi.
Lengo kubwa ni kuweza kutambuana, lakini pia kuweza kuelimishana kwamba kila mtu anatakiwa kumjali mtu kwa ule utu wake, awe mwanamke, awe mwanamume, awe mtoto, awe wa jinsi yoyote, mlemavu ama aina gani, mradi ni binadamu yu hai.
Nikiripoti kutoka mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante sana Epimachus kwa taarifa hiyo.